Na basi nao mawaziri wa fedha wa Kenya na Uganda wamewasilisha bajeti kuu za serikali zao kwa mwaka wa fedha 2020/2021, huku janga la virusi vya corona likiathiri uchumi wa dunia zikiwemo nchi hizo. Waziri wa fedha nchini Kenya Ukur Yattani amewasilisha bajeti ya taifa hilo yenye kiasi cha shilingi trilioni 2.7, wakati ambapo taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki likikabiliwa na mdororo wa kiuchumi kutokana na ugonjwa wa COVID-19, uvamizi wa nzige pamoja na mafuriko. Waziri Yattani aliwasilisha makadirio ya bajeti yake. Bajeti ya mwaka huu ikizingatia kuchochea uchumi, kubuni nafasi za kazi, viwanda na kuwezesha vijana. Nchini Uganda pia waziri wa fedha wa uchumi Matia Kasaija amewasilisha bajeti ya nchi hiyo kwa mwaka ujao wa fedha. Hata hivyo, baadhi ya watu wameikosoa bajeti hiyo kwa kuzipa kipaumbele sekta za usalama, uchukuzi na barabara badala ya zile za afya na kilimo. Na kwa mujibu wa bajeti hiyo, Uganda inakadiria kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi trilioni 45, ambapo asilimia 75 zitatokana na makusanyo ya ndani ya nchi. Hii ina maana kuwa raia watatarajiwa kulipa kodi zaidi ili kukidhi bajeti hiyo.